Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanasema wachungaji hawaimbagi na hawachezi. Njoo hapa hapa eneo utawakuta. Funika macho yako, nataka nimuombe Mungu afu nililete neno la Mungu, na tutaenda kuombea hapa. Tutaenda kuombea vipengele kadhaa ambavyo Mungu amenipa kwa ajili ya kuombea hapa. Ninatamani sana ukae sawasawa, ili Mungu anapopita kwako basi aje akukute uko sawasawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya mbingu ambazo zimeturuhusu tuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya hali ya hewa e Bwana. Asante kwa ajili ya upepo. Asante kwa ajili ya ardhi ambayo imelisikiliza neno lako e Bwana, kwamba karibia litakuwepo neno lako Bwana linasemwa mahali hapa. Na e Bwana, mbingu zikasikia, mbingu zikakubali, zimeachilia uwepo we Bwana ulipopitisha kutoka patakatifu. Na e Bwana, upako wako umetuchilia mahali hapa katikati ya kila kipengele, vile tunavyoonekana, vile ambavyo watu wanacheza, vile ambavyo watu wanasifu, vile kwaya zimetukuza mahali hapa. E Bwana, uwepo wako na nguvu zako vimejidhihirisha tena. Asante Bwana kwa kuwa iko ratiba tena, iko ratiba tena, uko uwepo tena, iko nguvu tena, yako mafuta mabichi tena ambayo umeandaa e Bwana, na huo upako wa kufungua mahali hapa. Asante Bwana kwa kuwa utasema kwa kila mmoja sawa na ulivyokusudia, na kila mwenye pumzi aseme amen. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6:1 mpaka mstari ule wa 8. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Naam, katika jina la Yesu neno la Mungu linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maiki ikizima usichoke. Hapo unakuwa umepata fursa sasa. Haleluya. Ninatamani kuona walokole wasio wastaarabu mbele za Bwana. Manake ninatamani kuona wale waliochenchuka akili kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio natamani kuwaona mahali hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa kwanza na wa 8. Ni mahali ambapo Bwana ametupa jioni ya leo ya tarehe 28 kupazungumza na kupasema sana mahali hapa.
Bwana nilipokuwa namuuliza sana, nikamhoji maswali kadhaa kwamba Mungu, kwa nini unaniandalia nipeleke neno hili Kalepula? Mungu akaanza kunielekeza vitu baadhi nami ambavyo ninataka kuviachilia mahali hapa. Biblia inasema ikawa wanadamu walipoanza kuongezeka, ikawa wanadamu walipoanza kuzaliana, Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo ambapo vitu kadhaa vilianza kuongezeka. Inadai kwamba Biblia kwamba wakati wanadamu wanaongezeka ndipo maovu yalianza kuongezeka. Na mimi nikaanza kupata somo, nikajua ya kuwa wakati wanadamu wanazaliana, hapo ndipo yalianza kupatikana makabila ya Kimambwe, yakapatikana Wanyaturu, wakapatikana Wafipa, wakapatikana Wabende, wakapatikana Wahehe, wakapatikana Wangoni, wakapatikana mataifa mbalimbali, wakapatikana Wachina, wakapatikana watu kadhaa. Wakati huo huo ambao Biblia inasema wanadamu walipokuwa wanaongezeka, ndipo vitu kadhaa vilianza kuongezeka. Nikaanza kushangaa wakati huo huo, wakati mwanadamu anaendelea kuzaliana, ndipo walianza kuongezeka wanawake wenye maziwa makubwa, ndipo walianza kuongezeka wanawake waliopigwa pasi makalio, ndipo walianza kuongezeka watu ambao wenye makalio makubwa. Biblia inadai wakati huo huo ndipo ambapo vitu vilianza kukaa sagarabagara. Wakati huo huo korona ikapatikana, wakati huo huo ukimwi ukapatikana, wakati huo huo malaria ikapatikana. Na Bwana anasema kilichoharibika huku ni umeme. Niambia vitu kadhaa, akaanza kunielekeza kwamba hicho hicho kipindi wakati wanadamu wanazaliana ndipo zilipoanza kupatikana wigi, ndipo zilipoanza kupatikana fasheni mbalimbali na mitindo. Hizo nguo ambazo unaziona ni kipindi ambacho mwanadamu ameanza kuongezeka. Na mimi nikaanza kufuatilia vitu kadhaa. Mungu ananiambia wakati huo huo, wakati ambapo mwanadamu anaendelea kuongezeka, Biblia inasema maovu yalianza kuongezeka, fasheni za uzinzi zikaongezeka, wachawi wakazaliana kwa wingi, waongo wakazaliana kwa wingi, wale ambao hawawezi kutulia hata makanisani wanaendelea kusengenya, akitoka nje anasengenya, akiingia kanisani anasengenya, kwenye kikao cha ukoo anasengenya. Biblia inasema hicho ndicho kipindi ambacho kilikuwa hatari mno.